Sio kwamba tunaimba, sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo, labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma. PTV.
Maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba show ya mwanamuziki Diamond Platnumz Canada imebuma. Wewe unaizungumziaje?
Kila siku kuna grupu la watu ambao wanakaa chini wanadiscuss kwamba Diamond huyu mbona ashuki kimziki? Diamond huyu mbona anapendeka na watu? Diamond huyu mbona anapata show kubwa na show inakusanya watu ambao sio raia wa Tanzania au wa Kenya au wa Malawi, sio wa Afrika, ni wazungu wamechanganyika na Waafrika. Yaani watu roho zinawauma, sio wao wa Tanzania tu, hata Nigeria ndio kichwa kinawauma, kwa sababu ukija kuangalia akafanya collab na wasanii wangapi Nigeria? Zaidi ya 7 wanafika au zaidi ya 10. Ndio pale alipokuwa anapiga kazi. Sasa kila anavyofanya kazi Diamond watu hawapendi na wanaona kabisa ana mafanikio makubwa, ana mafanikio makubwa, ana roho nzuri ya kuwabeba watu na kuwasaidia watu, sio kuwasaidia watu tu, taifa zima, kodi kubwa analipa. Sasa utasemaje? Lakini ikionekana unafanya hivyo, basi watu hawataki ufanye hivyo, wanataka ushuke kimziki, usitoe nyimbo ambazo zitakupa umaarufu, usitoe nyimbo ambazo zitakukusanyia mashabiki, usitoe nyimbo ambazo zitakwenda mbele zaidi. Hapana, ndio maana watu wanakuwa na roho mbaya, watu wachache wako pembeni hapo, wao ni kazi ni kumponda Diamond, kazi ni kumshusha Diamond, kazi ni sasa utamshusha mtu alishakuwa tajiri, utamshusha mtu ambaye amewasaidia wasanii wa Afrika Mashariki kujua kwamba mziki ni biashara, mziki ni fedha, eh? Sasa watu wana roho mbaya bwana, watu wana roho mbaya, sio yani sijawahi kuona na wananitia hasira kweli kweli, yani watu wa design kama naweza nikakutana nao wengine dhidi ya ugomvi mkubwa yani. Jua Diamond anakwenda kwenye show yoyote wanaanza kumponda. Diamond anakwenda kwenye show hii wanaanza kumshusha. Diamond anatoa nyimbo hii, amechukua nyimbo ya mtu, ameiba nyimbo za mtu, sijui ameiba mistari ya mtu. Nyimbo akitoa imekuwa imefanya vizuri. Hii nyimbo kaandikiwa na nani? Show ipi ambayo ishawahi kubuma ya Diamond?
Kwa hiyo haijabuma ile show.
Ile show haijabuma bado. Haijabuma na haiwezi kubuma. Hivi wanamfikiria kwamba Diamond ni msanii wa kawaida? Ni msanii ambaye tunamtegemea Afrika Mashariki. Ni msanii ambaye anategemewa Afrika Mashariki. Sasa mimi nashindwa kuelewa hawa watu wanakuwa wao wamekaa, kuna watu kibao wamekaa wanamshusha Diamond, wanamponda Diamond kwamba show ya Canada imebuma.
Wanaongea ukweli kwamba show haijaenda sawa Canada.
Sasa wao walikuwa wanafikiria kwamba labda mashabiki waingie milioni ngapi? Wao wanachofikiria kwamba Canada, sawa, show atakayokuwa anaifanya Diamond pale kwenye majukwaa, kwenye ukumbi kwa ujumla, wawepo mashabiki milioni ngapi? Mashabiki walikuwepo, watu wameingia, watu wengi kuangalia Diamond anavyo dance ule mziki wa Bongo Flava.
Kwamba sasa hivi Diamond muda wake umeisha, yani power hana kabisa, hana power ya ushawishi.
Hana power ya ushawishi. Ni msanii gani ambaye ana power ya ushawishi sasa hivi? Msanii tunayemtegemea ambao ana power ya ushawishi wa mziki wa Bongo Flava ni yupi zaidi ya Diamond? Mimi siamini kama kuna msanii mwingine. Ni watu tu ambao fikra zao sijui zikoje, sijui ni roho mbaya, wana roho mbaya.
Imebuma hiyo.
Wana roho mbaya. Sasa wanafanya roho mbaya, wanajua kabisa kwamba wanayemfanyia roho mbaya ana nyota kali, wanayemfanyia roho mbaya Diamond ni mbunifu, wanayemfanyia roho mbaya Diamond ni mtu ana mashabiki rundo.
Wako wapi hao mashabiki ambao hawaonekani kwenye show?
Mashabiki wapo kibao.
Wako wapi sasa?
Mimi nasemaje? Watu kila siku, unajua watu wana roho mbaya. Watu wana roho mbaya, watu wana roho za kukunja. Kwa nini kila kitu anachokifanya Diamond hakuna mtu anayesema kwamba yes, kafanya kitu kizuri? Sawa? Lakini katika watu ambao wamekimbiza muziki wa Bongo Flava uende nje zaidi, kidunia zaidi, ni Diamond, hakuna mwingine. Sawa? Unajua show sawa, kuna faida, kuna hasara. Sawa? Kuna mashabiki wengi, mashabiki wanapungua. Lakini mimi naamini show za Diamond zote mashabiki ni wengi na watu wanaingia kuangalia mziki wa Bongo Flava. Watu wanaenda kumwangalia live Diamond. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Akiwepo Mwijaku ambaye ni international kuzungumza uongo, kutunga uongo. Yaani mtu wa kutunga katika watu ambao mimi sipendi kuwaona hata kuwasikia ni Mwijaku.
Mwijaku hataki kuzungumza ukweli yani.
Tatizo ukiwa una kopi sana, yani ukiwa una kopi kopi sana, mashabiki wanachoka, ndio kama hivi.
Sasa hakuna kitu ambacho mimi nimesikitika sana kusikia kwamba eti kwamba Diamond na nani yule ambaye amefanya naye collab Jux eti wamekopi nyimbo. Hakuna kitu kama hicho. Ile nyimbo haifanani kabisa kusema kwamba imefanana na wa Nigeria. Eti wamekopi wa Nigeria. Yaani ukae una discuss kukopi na wa Nigeria, kukopi nyimbo za wa Nigeria. Nyimbo gani? Mimi sijai kuona nyimbo gani kakopi kwa wa Nigeria. Mstari hata mmoja hauonekani kwamba imekopiwa kwa Nigeria wala South Africa.
Uzione.
Mimi naziona na nazisikiliza. Utofauti wa baina ya wa Nigeria na sisi ni tofauti. Tofauti ni mkubwa sana. Sawa. Sasa mtu hawezi kukaa eti amekopi nyimbo zao, amechukua nyimbo zao, kaiba nyimbo. Wao wenyewe vichwa vinauma wa Nigeria kwa sababu nyimbo mbili ambazo amezitoa Diamond kama yeye. Sawa. Ile nyimbo imewashusha wa Nigeria, amesimama namba moja pale ndani ya jimbo la Nigeria. Utasemaje? Wataacha kuumiza vichwa? Lazima waumize vichwa, wana discuss kwamba hii nyimbo vipi? Au kakopi nyimbo zetu, kaiba mistari yetu nini? Mbona imetuzuia mpaka sisi kusimama kwenye namba moja?
Kwamba Diamond sasa hivi kuishi habari.
Sasa wataishia hayo hayo. Wale wote wenye roho za kukunja wanaozungumza vibaya kuhusu Diamond, wao wataishia hivyo hivyo. Lakini Diamond bado yuko the best. Diamond anafanya vizuri. Diamond ni mbunifu. Diamond ni yani sijui nisemeje yani kwenye upande wa nyimbo za Bongo Flava. Kwenye upande wa nyimbo za Bongo Flava sio wataumiza wa Nigeria tu, wa South Africa vichwa vinawauma.
Walipi?
Sio wa South Africa, Wakongole ndo wazee wa mziki. Lakini wana discuss mpaka leo, huyu kijana vipi? Wewe uje unaambia kwamba Diamond kwamba mziki sasa basi, mziki basi mziki. Wazungu kwenye upande wa viewers, wazungu wanashughulika na wanaoangalia nyimbo zako, wanaoangalia video zako unazozitoa za mziki. Ndio wanashughulika nazo, ndio wanakuondoa viewers, yaani watu ndio wanaokuongezea viewers.
Kwamba jamaa Canada hajulikani.
Sasa jamaa, yani Diamond asijulikane Canada, anajulikana nani? Zaidi ya Diamond. Nani anajulikana Canada? Zaidi ya Diamond. Afrika Mashariki tufanye. Maana hata kwa Museveni sasa hivi hakuna msanii anayejulikana zaidi ya Diamond. Sawa, tunakuja hapo Kongo, tukenda Zambia, Malawi, Msumbiji, sawa? Hapo Zimbabwe. Hakuna zaidi ya Diamond tunayemtegemea anayejulikana. Sasa uje unaambia kwamba Canada imebuma show. Canada imebuma show. Unataka iwe na wasanii na mashabiki milioni 2 au milioni 3.
Kwa hiyo wanaosema imebuma ni waongo hao.
Yaani wana roho mbaya, uongo hautoshi, ni roho mbaya zimo. Yaani wanachotaka, wanataka kuona kwamba Diamond sasa amekufa kabisa kimziki. Ndio wanachokitaka. Yaani ndio kila siku maombi yao. Sasa maombi yao ukiniombea mimi nisipate pesa hata ya kula, basi mimi ndio napata pesa mpaka ya utajiri. Sasa
bwana huyo ni Bakari, jamaa anaongea kwa hasira kweli kweli, jamaa anaongea kwa jazba, haamini kabisa kwamba show ya Diamond Platnumz haikwenda sawa pale Canada. Lakini pia mtazamaji, bila shaka unaona hizo clip ambazo zinaonekana pembeni yako hapo, pembeni ya simu yako hapo nimekuwekea hiyo clip, hiyo clip ikionyesha show ya mwanamuziki Diamond Platnumz jinsi ilivyoenda pale Canada, Ottawa pale. Mashabiki wanaonekana kabisa ni wachache kweli kweli, mashabiki ni wachache kweli kweli, na unayemuona hapo ni Diamond Platnumz akiperform hapo. Mambo yamekuwa ni mengi sana kwamba show ya mwanamuziki Diamond Platnumz haikwenda sawa Canada, Toronto huko. Sasa ndio maana unaona kabisa tupo na Bakari hapa anazidi kutema cheche. Sasa hebu tumalizie malizie kidogo.
Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nikakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma.
PTV